Okay, karibu sana kwenye Enjoy. Hii ni time ya Enjoy ndani ya Tikibongo TV. Niko na mwanetu JAY COMBAT, Combat J.
Kwa heshima kama kawa mnyama.
Inakuwaje? Unyama. Hivi idea ya JAY COMBAT ilianzia wapi?
Idea ya JAY COMBAT so no, long, long time kitambo, maana hata kwenye maisha yangu mwenyewe tangia 2008 huko majina kwa anakuja kila tunapokuwa majina yalikuwa yana change. Sema kwenye JAY COMBAT ni upenzi wa watu, si unajua kwenye kunipa wazifa wangu katika utafutaji wa jina langu, si unajua maana nilikuwa naenda kama Dogo J kabla kwa JAY COMBAT nikawa Dogo J.
Yeah.
Sema si unajua tumeona sasa unakuwa hiyo Dogo J itakwenda mpaka lini? Si unajua sasa kama shega kutokana na wewe mwenyewe mkali unaweza basi acha uende kama JAY COMBAT.
Yeah.
So JAY COMBAT limenikaa kama hivi nalitendea haki, kazi zinatoka zinasikika na watu wanaelewa, namshukuru Mungu.
Okay, nakubali. Ngoma ya WIVU ndio imekuleta sana town. Sawa, wewe kipindi unatoa ngoma ya WIVU, uliamini kwamba ndio itakuja kuwa ngoma ambayo watu wote wa Tanzania wataisikia, watakupata vizuri JAY COMBAT?
Wakati natoa ngoma ya WIVU, ngoma WIVU kwanza ni kabla kuwa official audio.
Yeah.
Ile ilikuwa show live, ilishaanza kusikika TikTok kabla ngoma kuwa na Badesti, kabla kuwa na IBRAAH, ila yenyewe ilishaanza kwenda yenyewe. Mpaka nakwambia kwenye muziki nipo tangia 2008, sasa hivi nina ngoma zaidi ya 300. Sio nje ya WIVU, kuna ngoma ishaanza kuja Dar es Salaam kwa ni wewe nani. Kuna ngoma kama Rosto nifute machozi kwa watu wanazisikiliza. Sema WIVU ilipata hope na power kutokana imekuja kwa midundo ya kileo. Umeona ukiusikiliza WIVU kama singeli piano fulani hivi, tofauti na singeli unazozisikia za kulia kama chakala chakala, ila WIVU ukisikia unasikia mdundo, unasikia kinanda, unausikia mziki vizuri. Kwa WIVU imepenya kwanza kwa ukubwa wake na ubunifu wake kwa ujio wake wa town na Tanzania nzima. Sio Tanzania tu. Sasa inavuka hadi nje.
International.
Yeah. Yeah.
Okay. Chinga baada ya WIVU kutembea, maana ile ambayo umefanya na IBRAAH ile ni remix, si ndio?
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Sasa WIVU yenyewe official. Chinga baada ya kukufuata kwamba kutaka kufanya remix. Je, kuna malipo yote ambayo ameyafanya Chinga kufanya na wewe remix?
Kutokana mimi ndo JAY COMBAT, mimi ndo mwenye idea, mimi ndo mwenye mamlaka ya kila kitu. Ngoma ya kwangu, mimi ndo mwenye uwezo wa kumpangia Mushizo utachukua asilimia 30 endapo wao ndo wamekitaka kitu changu. Mimi sijamtaka mtu kuja njoo. Yeah. Kwa tunapowafikiana kwenye mazingira ya kazi basi tunafanya, si unajua maana ngoma ipo kwenye asilimia, kila mtu anachukua chake kwa kisheria, ni uhakika.
Yeah.
Yeah.
Okay, kwa hiyo Chinga wewe ulimtafuta Chinga au Chinga ndiye alikutafuta wewe bana naomba tufanye remix, au wewe ndio ulimtafuta Chinga na kumwambia bana naomba tufanye remix?
Kazi kabla ya kumfikia Chinga ilimfikia Badesti. Ya Badesti nilifanya naye kutokana, ndio maana nikakwambia WIVU ilishaanza kutrend yenyewe TikTok ikiwa kama show live kabla kuwa remix ya IBRAAH. Kwa ngoma kwa mwendo wake kutokana na challenge za wasanii mbalimbali wa Bongo Movie, wa dada si wa kike, kuna baba huko walikuwa wanaifanya fanya sana challenge. Kwa ngoma imeenda kujiuza yenyewe, maana tunaamini kizuri kinajiuza, akijitembezi.
Okay.
Yeah.
Okay, kwa hiyo Chinga tu umefanya tu ni ile wana kwa sababu wenyewe unataka kuingia town, watu wakufahamu, kwa hiyo ukaona tu tufanye kiwana, si ndio?
Hapana,
Kuna malipo yamefanyika, si ndio?
ngoma ipo kwenye mikakati, mimi nachukua asilimia zangu, mimi ndio mwenye kazi.
Okay, kwa hiyo Chinga naye pia kidogo anachukua chochote.
Anachukua Chinga, anachukua Mushizo, anachukua mimi mwenyewe.
Baddest hayumo humo, tunamtoa.
Badesti yeye make yule brother, make yule ndio mtu wa kwanza kwenye ku appreciate kazi. Yaani yule hata niseme nikamwambia achukue katika asilimia zangu, hata nikamwambia achukue asilimia 90 bado haitoshi yeye kumlipa.
Okay.
Kwa ukubwa alo bless kazi, maana ndio mtu wa kwanza kuipa bless mdogo wangu, kazi ipo tao kabla ngoma haijamfikia nani, ngoma haijafika mtaani. Yeye alishaanza kuibariki ngoma, ipo nyumbani ndani. Kwa sauti sana Badesti ana baya 47.
Okay, Baddest ameelewa sana kazi na akasema mdogo wangu tufanye kazi tutafika mbali, si ndio?
Ana baya, namshukuru sana brother.
Okay, milango ya WIVU naiona vipi? Kwa sababu WIVU ndio imekutambulisha zaidi na zaidi. Sasa hivi na michakato yako, vipato nini, kuna utofauti gani mwanzo ambapo ulikuwa unafanya mziki lakini watu hawakujui wote? Sasa hivi WIVU watu kibao wanakupata. WIVU inakuingizia kiasi gani kwa sasa hivi, mabadilisho vipi ya maisha?
WIVU imenibadilishia maisha, imenibadilishia kidogo mwenendo hata useme tu maisha ya kuishi mtaani tu. Manake mara ya kwanza show msanii wa singeli mtu akakupa hela nyingi 300,000 400,000 mtu akulipa. Sasa hivi mimi show napiga milioni 2 fast.
Ile milioni 2 ya kuchukui.
Yeah, yani napiga Dar es Salaam kote panapiga milioni 2, yani kote iwe baa iwe wapi iwe baa su kibaa cha makuti, kwa kibaa cha nini, ila mimi guarantee yangu ya kazi yangu M2 tunalia tunaangalia umbali mwisho kabisa ndio mwisho shingoni.
Yeah.
1.5 sifanyi kazi.
1.5 fanye kazi.
Sifanyi kazi.
Kwa hiyo yoyote hapa ambaye anakusikiliza, ambaye anakutazama kwenye Tikibongo TV, wafahamu kabisa bana kumpata JAY COMBAT bila milioni 2 umpate.
Ya ndo bei ya kazi au ndo bajeti yetu ya kazi tulioiwekea kama mimi JAY COMBAT na ndugu zangu au viongozi wangu.
Okay, kwa kumalizia JAY COMBAT, mimi nataka nikwambie alafu utamalizia, si ndio? Pilika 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 za mtu mweusi.
JAY COMBAT hapa naongea Afro Mabishi Classic. J sicheki na wowote na ulinda wangu moyo, nye wengine viloboti hawawezi kuniforo. Umenimurika mama kama tochi unifichi, umenitoa stress J mfarume wa mapenzi, wivu wivu mama wivu. Bwana, kwa Tanzania wote, kwa wana Dar es Salaam mpaka wa nje, tutarajie muziki mzuri kutoka kwa JAY COMBAT, kuwa tuna mpango wa kuachia albamu yetu ambayo itaambatana na ngoma 24, itakwenda kwa jina la Sound of Africa ambayo itakuwa mkononi mwa JAY COMBAT. Pia watarajie kolabo ambazo zipo kubwa, na kolabo huko na Kusa, bado kuna kolabo na Wajina ambaye na itakuwa ma surprise, bado kuna kolabo na wasanii kibao wa Bongo Flava, watarajie wanakuja, wanakuja, wanakuja. So tunaomba support zenu wa Tanzania, naomba support zenu mashabiki wangu, mafansi zangu kwa heshima.
Okay, kwa heshima pamoja mwanangu. Hala.